Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mashindano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar yanaendelea kushika kasi baada ya siku ya jana kushuhudia michezo miwili ikichezwa. Mchezo wa kwanza ulianza majira ya saa 10:15 za jioni, ulikuwa baina ya Simba dhidi ya Salem View, na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, bao la kwanza likifungwa na Osman Sako dakika ya 25 pamoja na Ral Bwalia dakika ya 53. Huku pia mchezo wa pili ulianza majira ya saa 2:15 uliokutanisha Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe, na mchezo huo kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, huku mabao hayo yakifungwa na Heritier Makambo dakika ya 32 na Dennis Nkane dakika ya 50. Baada ya ushindi huo, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kuwa malengo ya klabu ya Yanga ni kutetea ubingwa huo wa Kombe la Mapinduzi, huku pia wakihitaji kuleta burudani zaidi. Haji Manara anafunguka namna hii, msikilize hapa.
Ya timu yangu. Hiyo ni kazi ya kitaalamu inafanywa na makocha. Sawa, mimi kazi yangu nazungumzia masuala mengine ya kipolisi na mambo mengine, lakini kuzungumzia technically ni jukumu la walimu, ndio nilivyofundishwa.
Lolote kuhusiana na michuano hii ambayo mwaka jana Yanga walichukua, je, una imani msimu huu mnachukua tena?
Inshallah, na kombe tunalo wenyewe, bado hatujamkabidhi mtu, tunalo. Kwa hiyo tumekuja nalo na tutaondoka nalo inshallah. Hakuna mjadala juu ya hilo jambo. Hii kombe lina heshima, lina utukuza utu wa Mzanzibari na linatambua heshima ya Mzanzibari. Kwa hiyo sisi tunaipa jukumu kama Watanzania, kama sehemu ya Zanzibar, kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaipa uzito sana mashindano, na kuna wachezaji wetu wengine ambao walikuwa katika mapumziko, nao kesho wanatarajia kuingia ili tupate kikosi chetu chote. Kwa hiyo tutashinda inshallah kombe la msimu huu.
Una lipi la kuambia wapenzi wa Yanga Sports Club hususan mashabiki?
Waje Ijumaa, mechi ya mwisho dhidi ya KMKM. Natarajia kuwa mechi itakuwa nzuri na tutawapa burudani kama tulivyotoa leo, lakini nadhani mmeiona Yanga, wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili, namna performance yao, mmemwona Shua, mmemwona Nkane. Sisi hatufanyi mbwembwe wala hatufanyi majidai, sisi tunakwenda kwa vitendo. Msimu huu tumesema tunakwenda kwa vitendo zaidi kuliko hekaya hekaya.
Shukrani sana.
Naam. Na swali lingine namaliza.